Siku yako ya kwanza ya kupata hedhi ilikuwaje? We need that experience ili na wao wakiona wajue kwamba hata huku tuloko huku mjini kuna some stuffs ambazo tumepitia. But I would love to start with Sai. Yeah.
Mimi my first day when I got my periods, kidogo mimi I was kind of knowledged because mama yangu mimi ni daktari.
Okay.
Sawa, nilikuwa kidogo nimesahau because nilikuwa mdogo, nilizipata nikiwa na miaka 9, 9?
9.
No, not 9. I guess. Yani nilizipata mapema sana.
Okay.
Yeah, nilipata mapema. Siwezi kumbuka miaka per se, lakini nilikuwa kidogo na knowledge about it kwa sababu mamangu mimi ni daktari. But sasa kuna ile kuvaa kuwa every month, every month. So ilibidi yani mamangu anikumbushe like every month, every month, every month ini. Because nilipopata mara ya kwanza, mwezi mwingine ulipokuja niliogopa, nikakimbia mbio kwa mamangu, akanikumbusha, akaniambia ni ile ile, ni ile ile. So it's something normal. Yes, kuna wengine wanaogopa, kuna wengine they have scary stories about that. But mi nashukuru I had some little knowledge about it.
Nice.
Yeah.
Hapa.
Siku yangu ya kwanza napata period, it was very shocking, like seeing blood, kuona damu inatoka sehemu nyingine ya mwili, unaweza kuassume umejikata, and ko nilikuwa shocked, nilikuwa naenda kukojoa and suddenly pop pop, that was what is coming out.
Yeah.
Ko nililia sana na hata sikuendelea kukojoa, nilijibana ili nisiendelee. Nililia sana, nilihisi kama nimefanya dhambi kubwa, yani getting back home, nilikuwa church, nilikuwa mafundisho, nilikuwa grade 7 eh.
Okay.
Ko nikamwomba sister anipeleke hadi nyumbani kwa mama ili akanitetee kwamba yeah, I was really scared and I was not prepared kupata the experience.
You did nothing bad.
I was really crying. Then I asked my mom, I thought ingekuwa ni mwaka hadi mwaka. But then mama akaniambia it is going to be mwezi mwezi, na experience yangu nilikuwa najua itakuwa labda tu ni just liquid like maji, something simple, and boom, blood, and it was quite hectic.
But it was mwezi, mwezi, yeah. Maumivu. Right here.
Okay, kwa upande wangu mimi nakumbuka nilikuwa kidato cha kwanza. Ya, nilikuwa nimerudi nyumbani for holiday. Then katikati ya siku pale naingia zangu mimi mwenyewe, yani kwanza nilifeel kama kitu kinatoka. Nikasema, "Ah, what this?" Nikaenda chooni nikakuta it's evil. So sikuogopa sana kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshajifunza shuleni kwamba there this period and it's evil. Kwa hiyo nikamfuata mama yangu, I told her, then akanipongeza. Akaniambia, "Hongera, umekuwa."
Umekuwa.
Akaniambia, "Hongera, umekuwa." Kwa hiyo akanielekeza na namna na jinsi ya kufanya, akaniambia sasa utakuwa unafanya hivi na hivi na hivi. So yeah.
Kwa upande wangu mimi my first time naingia period nilikuwa niko form 3.
Yeah.
Nimechelewa.
It's too late.
Yeah, lakini kitu kizuri ukiingia ukiwa form 3 ni kwamba unakuwa tayari uko prepared.
Yeah.
Yeah, ila tu kuna ile my roommates, mimi nilikuwa niko boarding school, wote wanajua I'm the youngest. Sasa the youngest leo yuko period na pedi zote nishagawa.
Ai.
Sababu sina kwa sababu sinajua asitumii, wakiniomba we chukua tu, we chukua.
Nisevie.
Sasa ndo ikatokea sasa leo ndo siku yangu, naanzaje kumuomba pedi rafiki yangu ambaye anajua Meselin is young. Kwa hiyo lakini it was inatisha lakini inazoeleka.
Okay, hapo ulisema ulikuwa upo boarding. So nani alikufundisha kuweka ile ku?
Actually kwa sababu nilikuwa kidato cha tatu. So unajua kidato cha tatu tayari unajua kila kitu kuweka, unaona wenzako
Tayari ana roommate kibao bwana.
Kuweka.
wakifanya.
Hiyo part ya kuwa na kuna wale madada wa shule sasa kazi yao ilikuwa nini?
Kama wewe hapo.
We achia ya kwangu.
How was it?
Achia ya kwangu mimi ilinikuta very hectic.
Tueleze sasa.
Nilikimbia kazi za asubuhi nyumbani nikaenda kulala chumbani kwa kakangu yakanikuta.
Where?
Jamani, I would love to thank you guys so much kwa kuja na kushare experience zenu. I hope watu wengi wamejifunza na yote ambayo Ulipata yani unajua zile kashikashi, maumivu na nini. I hope you are doing well. Tukumbushe Sodox bro.
Sodox 69 bana anapatikana Msasani mkabala na General Tyre pale, anahusika na mavazi yote kama vile ambavyo mimi navaa ndivyo ambavyo Sodox anavaa na kuvalisha watu. So ingia Instagram pia Sodox 69_fashion, follow, DM, check kazi alafu utakuja kunishukuru baadaye.
Nice. Niwakumbushe tu Watanzania kwamba lengo letu la kuongea about hii topic hapa ni kwamba kuna watu wanahisi hichi kitu sio kitu cha kuzungumzia, unaelewa? But it's something that we really have to talk about. Hivi ndo namna ambayo tunavunja ukimya na kufanya kwamba tuwe na elimu zaidi kuhusiana na hedhi salama. So on Instagram unapatikana kama nani?
Meselin_Raphael.
Right here?
Sai Kenya.
There?
Official Nate.
Hapo.
_Monica with double A.
FODOO255.
Guys, we are signing out mpaka kesho tena. We love you. KIDDOOTZ at Instagram. Mwah.